Zinazokuja. Kubwa zaidi leo tutaangalia mapokezi ya mashujaa wa Zanzibar, Zanzibar Heroes ambao walifanikiwa kukamata nafasi ya pili kwenye mashindano ya CECAFA Senior Challenge kwa mwaka 2017 kule nchini Kenya. Wamerejea na kutua visiwani Zanzibar hapo jana. Mapokezi ya kishujaa wameyapata, mapokezi yaliongozwa na waziri wa michezo kule kwenye serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia umati wa watu walijitokeza kwa wingi kuilaki timu hiyo ambayo kwa hakika ilifanya lile ambalo watu wengi pengine hawakutarajia. Lakini pia tutaangalia kuhusiana na usajili kidogo. Nakumbuka mtandao ule ulikuwa kama vile umeshindwa kufanya kazi kwa mujibu wa TFF, lakini wachezaji walikuwa wamesajiliwa na vilabu. Tamulika leo mchezaji anaitwa ni Faisal Salum Abdallah, mchezaji ambaye aling'ara na kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, amesajiliwa na Lipuli. Lakini pia tutaangalia kwenye habari za kimataifa kubwa, tutamulika Kobe Bryant ambaye hii leo jezi yake inastaafishwa rasmi kule nchini Marekani kwenye timu yake ya Los Angeles Lakers. Super Coach, tuanze na mapokezi ya Zanzibar Heroes. Zanzibar wamerejea hapo jana visiwani Zanzibar wakitokea kule nchini Kenya walipokuwa kwenye mashindano ya CECAFA, na katika kile ambacho watu wengi hawakutarajia, Zanzibar miongoni mwa timu 9 zilizokuwa zinashiriki mashindano yale walikwenda kwenye fainali, hatimaye wakapambana machozi, jasho na damu, mchezo wa matuta ambao hauna mwenyewe, wakatoka. Wamerejea jana, unaweza kutizama hapo, ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume pale mjini Unguja. Jana kikosi hicho kikitua, mapokezi ya kishujaa amepata Zanzibar, walistahili.
Yeah, walistahili kabisa kupata mapokezi kama hayo makubwa kama hivyo. Unajua ukipokelewa hivi ni kwamba watu wanakuthamini, na kawaida tunasema mpira mashabiki wa soka kweli ni kitu ambacho wanakipenda sana kama hivi. Kwa hiyo kwa kweli vijana kama tunavyoona Ulaya timu zikishinda makombe hivyo mnatembea barabarani na msafara mrefu, basi ni hivi ukifanya hivi inakuwa ni vizuri sana na vijana wale kwa kweli unawapa hamasa, wanakuwa na ari ni, yani kama kuna kitu fulani kikubwa sana unawaongezea. Kwa hiyo wakati mwingine watafanya vizuri zaidi ya hapo, na pengine miaka ijayo wanaweza kuchukua kikombe. Kwa hiyo hii ina kwa kweli ni kitu kizuri, na vile vile kwa vijana ambao wanacheza mpira sasa ili wanakuwa na hamu ya kuchezea timu yao ya taifa, kwa sababu kama wamepata mapokezi makubwa namna hii, kila mtu atapenda sasa kuchezea timu yake ya taifa Zanzibar Heroes, kwa sababu wakati mwingine watu walikuwa wanaitwa kwenye timu ya taifa hawaendi, wanasusa, lakini sasa hivi ni kwamba unapigania hiyo nafasi kwa sababu ya uzalendo umesharejea sana.
Zanzibar Heroes. Wanasusa fulani. Uzalendo unarudi sasa.
Kwa hiyo kwa kweli ni kitu kizuri sana ambacho Zanzibar Heroes wamefanyiwa.
Watu wengine wanasema kwamba nabii hakubaliki nyumbani, lakini wazungu wakaja akasema kwamba charity begins at home, na ndio kilichotokea upande wa Zanzibar kwamba ile charity imeanzia nyumbani.
Yeah. Begins at home. Yeah, kwa watu wa Zanzibar Heroes.
Mapokezi ya kishujaa, taswira ya soka la Zanzibar hususan kwenye ligi yao ambayo kwa muda mrefu tumeona kwamba bado haijawa imara kama ligi ya Tanzania bara, kwa spiriti hii ambayo wameipata kutokana na michuano ya Kombe la Mapinduzi, pengine iwe somo gani katika kuboresha ligi yao zaidi ili kuwa na timu bora zaidi ya taifa baadaye?
Unajua tatizo kubwa la Zanzibar ni udhamini. Ni ligi ambayo inachezwa haina udhamini. Kwa hiyo timu zinajitegemea, tofauti na Tanzania bara huku vilabu vingi vina wadhamini, kwa hiyo vinajiweza.
Tunasema vinajiweza.
Na sasa kama kwa mfano hivi wanacheza bila udhamini, je, wakidhaminiwa watacheza kwa kiwango gani? Kwa hiyo nafikiri ni watu kubadilika na kubadilisha mitizamo. Kwa mfano hii Tanzania bara tunasema Vodacom Premier League. Kwa hiyo watu wa mitandao ya kijamii ndio wamedhamini ligi. Hasa kwa nini wasiende na upande wa pili wa Zanzibar ili kuifanya ligi sasa iwe na ushindani wa hali ya juu, kwa sababu unajua kama kutakuwa na ushindani mkubwa kwenye ligi ya Zanzibar alafu kukawa na ushindani mkubwa kwenye ligi ya Tanzania bara, tunategemea tutapata kikosi kizuri kwenye timu zetu za taifa, Zanzibar Heroes pamoja na Taifa Stars pamoja na Kilimanjaro Stars. Sasa wenzetu kwa kweli wanajitahidi sana, lakini wanacheza nasema kama ni watoto yatima wamesahaulika katika ulimwengu wa mpira. Hivi kwa kweli wanajituma tu kwa sababu kwamba soka ipo Zanzibar. Sasa wafanyaje?
Na ili pia ni somo nafikiri kwa TFF na ile kurugenzi yake ya ufundi na ZFA pamoja na wale wanahusika katika timu ya taifa, kwa maana ya kwamba tumekuwa tunaona uteuzi wa wachezaji, tunaangalia wanacheza wapi.
Na ZFA majina.
Huyu ni Mzanzibari lakini anacheza Simba Yanga, labda tunamjua, lakini tunakosa wale watu wataalam ambao tunaweza tukawatuma kwenda kule Zanzibar kufuatilia kwenye ligi na kuwaona watu ambao pengine hatuwafahamu kwa maana majina, lakini wana uwezo kama alivyoonekana kwenye timu ya taifa ya Zanzibar, tukapata ile cream nzuri ambayo tukaja kuunganisha kwenye timu ya taifa.
Yaani ni somo kama ulivyosema. Mkurugenzi wa ufundi kwa mfano wa ZFA TFF.
Wa ufundi.
Wameandaa mpango gani wa mwalimu? Maanake hili lazima afanye kocha.
Walimu sasa wawe wengi wakwenda kuspot, wale mascout wanaitwa.
Kuna hawa maskauti, yani lazima kocha mwenyewe awe na watu wake ambao atawatuma, na lazima ujue kabisa namtuma kwenda kumwangalia nani. Kwa mfano leo nitakwenda Chamazi au leo labda tuseme KMKM inacheza na Mafunzo na JKU.
Na JKU labda au mafunzo.
Mimi labda nataka kwenda kumwangalia mshambuliaji fulani, kwa hiyo nasafiri na kwa kweli nafikiri budget, lazima uwe na budget pana na uwe na vifaa vya kukuwezesha wewe kwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri tubadilishe mfumo ili tusio na tunarudia majina yale yale. Umeona Tanzania bara au timu ya taifa ya Tanzania, Ibrahim na Abraham Musa alikuwa nafikiri mfungaji bora, lakini hakuwepo kwenye timu ya taifa.
Sawa.
Kitu ambacho unashangaa ni uteuzi wa wapi wa aina hiyo.
Na hakuna alikuwa anamfuatilia. Sawa, kwa hilo ni somo Super Coach, tumekubaliana kwamba itakuwa somo kuelekea kwenye mwelekeo mzuri wa soka letu, kwa maana sisi sote mwisho wa siku ni Tanzania. Tumulike kijana Faisal Salum Abdallah, mmoja ya vijana ambao alikuwa na kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, kwenye michuano hii ya CECAFA, na kama nakumbuka alikuwa mfungaji wa penalti ya kwanza ya Zanzibar mara baada ya wale waliomtangulia kukosa, akaja yeye akaanza kunyoosha mambo.
Kukosa Adiun
Adeyumi alikosa, akaja nani Isa nafikiri akakosa, lakini akaja Faisal akafunga.
Isa, alafu akaja Faisal akafunga.
Faisal katika harakati za usajili kwenye dirisha dogo, hatimaye wanapaluhengo kutoka ngome ya Chifu Mkwawa pale mjini Iringa, Lipuli, wamefanikiwa kunyaka saini yake.
Nafikiri ndo huyo hapa anakwenda kupiga penalty.
Ndo huyo hapo anakwenda kupiga Faisal Salum. Usajili huu unafikiri unatija kwa Lipuli, timu ambayo inajiimarisha, ni timu ambayo ukienda kucheza Samora huwezi kutoka kirahisi.
Kwanza muangalie Katulia. Anafunga penalty, anaonekana ni mchezaji ambaye amekamilika, ametulia, kijana. Kwa hiyo ni kwa kweli niseme ni kitu kizuri sana wamefanya Lipuli. Hawajasajili tu from nowhere. Wamemwona kijana kwa jinsi alivyocheza kwenye mashindano haya, wamemfuatilia katika mechi alizocheza na umeona kwa kweli amefanya kitu kizuri.
Amemfuatilia yani.
Kwa hiyo wameongeza kitu ambacho kitaleta ile au kitaongeza nguvu kwa timu ya Lipuli. Kumbuka unajua walikuwa wanahangaika sana Lipuli. Hivyo unajua ina Okongo.
Na Lipuli
Ina Okongo. Nilikuwa nasikia kama kuna center half wa zamani wa Simba anacheza Lipuli, kama sikosei.
yuko Novat Lufunga yuko pale, wako kina Malimi Busungu yuko pale, kuna George, lakini pia kwenye dirisha hili dogo Lipuli imeingiza wachezaji 8 wapya, na wachezaji wapya na kiungo wa Simba unamkumbuka Jamali Simba Mnyate amekwenda kwa mkopo Lipuli, lakini pia yuko kuna Mgana anaitwa Alex Ntiri kutoka Ghana yuko pale, lakini pia kuna huyu Mgana alikuwa mbao Alex Ntiri amekwenda pia Lipuli, lakini pia wengine ni Adam Salamba kutoka Stand United, Miraji Mwilenga kutoka Mufindi United, Zawadi Mauya amemsajili pia kutoka Mufindi, Steven Maganga kutoka Pamba ya Mwanza, Nelson Kembo wamemsajili pia kutoka, pamoja na Faisal Abdalla alikuwa na kikosi cha Zanzibar Heroes.
Kuna Mganda vile vile Jojo Wino kama sikosei anacheza Lipuli. Kikosi kizima hicho sasa. Yeah, Mnyate.
Umeelewa? Kwa hiyo wameingiza wachezaji 8. Pia wamewasajili wengine wapya, imewasajili Waziri Ramadhani, Musa Nguda, Machaku Salum kama unamkumbuka, Salum Machaku, Melvin Alistoto, Ahmed Manzi kama unamkumbuka mshambuliaji huyu, lakini pia wamemsajili pia Doto Kayombo.
Salum, namjua sana, dead ball specialist.
Unaweza kuona ni kwa kiasi gani wamejiimarisha.
Kwa kweli umefanya vizuri na kwa Salum Machaku mimi namfahamu, ni katika wachezaji wachache ambao waliwahi kufunga kona, mipira ya kona anapiga moja kwa moja kama alivyofunga Kichuya.
Anapiga na zama Kichuya.
Basi na Salum Machaku ni mpigaji mzuri sana wa mipira iliyokufa na anaweza kupiga kona. Kwa hiyo wanaongeza kitu kama maanake wanasema Kwasi anaweza kuondoka. Kama anaweza kuondoka Asante Kwasi, mwafaka ukifikiwa, basi wamepata mtu ambaye atawasaidia sana katika upigaji wa hiyo mipira ambayo imekufa.
Kwamba mwafaka ukifikiwa sasa ataziba pengo.
Lakini naona Matola pamoja na Amri Saidi Jap Stam wanatengeneza kitu ambacho au timu ambayo kwa kweli itakuwa ni ya ushindani wa hali ya juu kwenye enzi zao.
Nataka rudishe Lipuli kwenye enzi zao. Sawa, tuwape heko Lipuli na kijana huyo Faisal Abdallah Salum kutoka kule visiwani Zanzibar, mmoja vijana ambao aling'ara na kikosi cha Zanzibar Heroes, naye ni miongoni mwa nyota 8 waliosajiliwa na klabu ya Lipuli ya pale mjini Iringa katika dirisha dogo la usajili ambalo limefungwa hivi majuzi Disemba ya 15 majira yale ya saa 6 za usiku. Tukiapa kisogo hayo, tugeukie katika ligi, tugeukie katika mpira wa kikapu na tuimulike ligi ya taifa ya mpira wa kikapu ambayo imeanza kuunguruma Jumamosi ya wiki iliyopita. Na tofauti Super Coach ni kwamba ligi ya msimu huu idadi ya timu kwanza imeongezeka. Kuna timu pia kutoka visiwani Zanzibar zinashiriki. Kunaweza kuona kwamba yale mashindano yanazidi kukua ama kutanuka na kuzidi kupata hamasa zaidi. Ligi hii imeanza kuunguruma na kama unavyojua mpira wa kikapu kwa Tanzania ni uzamani ulikuwa unajulikana kama mpira wa kishua, unajua unachezwa na watu wenye uwezo, lakini hivi sasa Ile elimu imeanza kusogea, watu wanaanza kuupenda na kuonekana kwamba sasa kumbe ni mchezo ambao watu wote wanacheza na inaweza kuwa sehemu ya ajira na kufikia labda mwisho wa siku katoka kama kina Hashim Thabiti. Tukianzia hapo, uendeshaji wa ligi hii ya taifa binafsi wewe unauonaje kwanza?
Ni mzuri. Niliongea juzi na mratibu anaitwa Peter Mwita.
Peter Mwita.
Nilizungumza naye, kweli anasema ni kwamba kuna kitu kimeongezeka, maana timu zimeongezeka na kwamba mikoa imechangamka sana.
Kimeongezeka.
Sasa shida moja ni aliyokuwa anazungumza yeye ni kwamba watu wanajitolea wenyewe kwa fedha zao mfukoni, na unajua vyama hivi ni maskini, havina hela na hawana wadhamini.
Ushindani.
Kwa hiyo ni watu ambao wanajichanga changa hivi ndo wanakuja kushiriki kwenye mashindano sasa. Lakini akazungumza kwamba pamoja na kuwa na changamoto hizo bado ni wameonyesha ushindani wa hali ya juu.
Onyesha kwamba anaweza, sawa.
Na mimi nimeangalia nimeona mechi ilikuwa inacheza kati ya Dodoma na Lindi siku ya Jumapili. Mechi ilikuwa ni nzuri sana, mechi kali. Kwa hiyo kumekuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo wanacholia wao ni kwamba wasaidiwe hasa udhamini. Nashangaa sana kwa Tanzania watu hawezi kudhamini mpira wa kikapu, lakini wenzetu Marekani mpaka kwa kweli
Marekani ndo football kule kwao wanaiweka chini ya mpira wa kikapu.
hawajui sana, lakini kikapu ndio kitu ambacho wanakifanyia kazi. Kwa hiyo akazungumza kingine kwamba kutokana na timu hizi sasa kuwa timu nyingi watapata uwezo wa kupata wachezaji bora kwa ajili ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Na
Unajua mwakani wanakwenda pale mjini Nairobi, Kenya kwa ajili ya mashindano ya Afrika.
Mashindano ya Afrika.
Sasa kwa mchanganyiko huu sasa kwa mikoa mingi, manake wakati mwingine ilikuwa labda wanachagua watu kutoka Dar es Salaam tu. Timu ya mkoa wa Dar es Salaam, labda Pwani, labda Mwanza kidogo, Mbeya, timu chache, lakini sasa hivi kwa kweli watapata timu ambayo itakuwa na ushindani wa hali ya juu.
Sawa sawa. Na bingwa mtetezi kwa upande wa wanawake Mbeya walianza vyema, walipata ushindi dhidi ya Iringa alama 59-25, ushindi mnono. Sasa mtazamaji wa Meza Michezo, tumekuandalia kama makala fulani hivi fupi ama kitu kidogo kutokana na ligi ya taifa ya mpira wa kikapu inayoendelea. Sasa si vyema tukazungumza, tukupe uhondo na wewe basi ufaidi kile ambacho kinaendelea kwenye ligi hii ya taifa ambayo imeanza kunguruma Jumamosi ya wiki iliyopita.
Ukweli imeonyesha viwango vya hali ya juu sana sasa hivi, kwa sababu tulishaanza ligi za mikoa na za kanda, inaonekana watu wamefanya mazoezi sana huko kiasi kwamba kiwango cha uchezaji kiko kwa hali ya juu sasa hivi. Mikoa ambayo imeshiriki iko mikoa 21 ambayo imeshiriki, na katika hiyo kuna mikoa 7 ambayo imeleta timu za wasichana.
Na pengine katika wasichana viwango vikoje?
Viwango vimeonekana kukua vile vile, hasa ukilinganisha watu hatukutegemea. Kuna timu za Zanzibar zimekuja zikiwa na viwango vikubwa, kuna timu ya Mbeya, timu za Iringa, karibu timu zote zimekuja zikiwa na viwango vizuri. Changamoto tunazo kubwa sana, kwa sababu kama ilivyo, kwanza hatuna wafadhili wowote, kwa hiyo tunajiendesha wenyewe kwa kutumia tu ada za timu zilizokuja, lakini kama tungekuwa na wafadhili angekuwa mazuri zaidi. Lakini hata hivyo, kwa sababu vijana wana moyo wa kucheza, mashindano yanaendelea vizuri.
Kwa kuzungumzia kwenye tatizo la uwanja, labda hili nalo ni tatizo au mnaona kawaida tu kuchezea wachezaji kwenye uwanja ambao uko wazi, joto?
Hii ni kawaida, ingawaje basketball ni mchezo wa ndani, lakini ni kawaida kwa sababu hata zingekuja timu zote, zingekuja hata ungekuwepo ule uwanja wa ndani, bado kuna mechi nyingine zingechezewa nje, kwa sababu uwanja mmoja usingetosheleza kumaliza michezo yote kwa wakati. Kwa hiyo tukishapanga michezo mingine itachezewa uwanja wa nje na nyingine itachezewa uwanja wa ndani.
Hali ya kiwango chetu ni nzuri kwa sababu kwanza ni mabingwa watetezi. Mwaka jana tulibeba kombe kwa upande wote, wanaume na wanawake, na vile vile wachezaji bora walitoka katika mkoa wa Mbeya, wanaume, mwanaume na mwanamke.
Na kwa ujumla mashindano toka yameanza unayaonaje?
Mashindano ni mazuri, ni mazuri, timu zimejiandaa na timu zina upinzani kutoka Tanzania bara na visiwani kote. Changamoto ipo katika wadhamini ambao wanatakiwa watu weze kutusponsor katika mashindano kama haya. Kwa mfano unatoka kwenye mkoa alafu bingwa mtetezi, lazima mkoa nao washtuke. Sasa hiyo ni changamoto kusema ukweli. Tunashukuru tu shule, mkurugenzi wa shule ya St. Agrey Mr. Mboka ameweza kutubeba, naye ndio mfadhili wetu wa kila mwaka kutubeba kutuleta hapa katika mashindano haya.
Hawa sio wapenzi.
Naam, hiyo ndio mambo yalivyo kwenye ligi ya taifa ya mpira wa kikapu ambayo inaendelea kuunguruma katika viwanja tofauti tofauti tuseme hapa jijini Dar es Salaam.
Nimewasikia tofauti.
Na kilio kikubwa nasema kwamba moyo upo wa wachezaji, lakini ndio hivyo kwamba mkwanja kuna mkwanja kwamba watu wapo lakini sasa tatizo watu wataka kuweka mzigo, wanaangalia mpira wa miguu tu, kumbe hata kwenye mpira wa kikapu na kwenyewe kuna tija pia.
Udhamini. Tija ni kubwa sana kwa kweli, kuna haja ya kuwekeza. Na kwa mfano uwanja kama ule ungekuwa umechafuka tu matangazo, uwanja wenyewe ungerembwa vizuri, na kweli ukiweka pale unapata nasema mileage ya hali ya juu sana.
Fulani fulani.
Kwa hiyo labda tuwaambie watu wenye hela zao wawekeze kwenye kikapu, wakati ndio huu.
Wakati ndo huu sasa. Sawa sawa, tukibakia huko kwenye mpira wa kikapu tuelekee kule nchini Marekani sasa, ambapo kama unamkumbuka fundi mtaalamu gwiji huyu ukimtoa Michael Jordan unaweza ukamzungumzia Kobe Bryant pale Los Angeles Lakers kama miongoni mwa nyota ambao wamewahi kutamba akiwa na jezi ya Lakers.
Kikapu
Na Kobe Bryant amezaliwa mwaka 1978, ilikuwa Agosti 23, hivi sasa akiwa na miaka 39. Alianza kuichezea Lakers mwaka 96, kwa miaka 20 mfululizo akacheza Lakers mpaka mwaka 2016, yani mwaka jana alipoamua kutundika daluga. Sasa wakati anaitumikia Lakers amevaa jezi mbili tofauti, kwa maana ya jezi nambari 8 kama unavyoona hapo, lakini pia jezi nambari 24. Sasa kwa heshima aliyoifanyia timu hiyo ya Los Angeles Lakers, timu hiyo hii leo inamfanyia send off ya jezi zake ambazo amezitumia akiwa Lakers, kwa maana ya jezi namba 8 na jezi nambari 24 wanazistaafisha rasmi kwamba hakuna mchezaji yoyote atakayevaa jezi nambari 8 au jezi nambari 24 akiwa anacheza kwenye timu ya Los Angeles Lakers.
hakuna mtu kuvaa
Jezi hiyo itabaki kuwa ni ya heshima kwake Kobe Bryant. Sasa Kobe Bryant kwa miaka 20 ambayo amecheza pale Los Angeles Lakers amestaafu akiwa amefunga vikapu ama alama zile 33,643 peke yake amefungia Los Angeles Lakers katika maisha yake ya miaka 20 akichezea na kucheza mipira ilyorudi, yani rebounds 7,047, nyingi sana.
rebounds zile.
Lakini pia akafanikiwa kuwapa wenzake pasi za magoli, assist. Unajua kuna mafundi wa assist, kuna Fabregas, kuna Mesut Ozil.
Yeah, kuna mafundi ya kuna
Sasa yeye Kobe Bryant alitoa assist 6,306.
kina Messi
Sasa nikupe dakika moja utizame wakati akivaa jezi namba 8 na nambari 24, ipi aliitendea haki? Tutakuja kuhitimisha na Kobe Bryant hapa.
Now Bryant again out between the rings, guarded by Pippen. Kobe on the move. Lobs for O'Neal for the dunk. Kobe Bryant worked into the lane and Shaq hammered it in with the right hand. Timeout, Portland.
Opens up the floor, the double team Gasol now the single coverage by Landry. Ariza drop down. Kobe! Oh! Up high! Down hard! Kobe Bryant! Oh, no, he didn't. Trouble with four, approaching 7 to play. Kobe Bryant. Not in your wildest imagination.
Look at this. Gets the contact, has no idea where the basket is, but here's the whistle, so he shoots it at the basket. Isn't this amazing? Look at Kobe Bryant. What a spectacular play. That might be the most sensational basket of the year.
Na mtazamaji wa meza ya michezo, huyo ndo mkali Kobe Bryant akiwa na jezi nambari 8 lakini pia jezi nambari 24. Sasa wanajaribu kuonyesha kwamba jezi ipi alitendea haki. Tofauti ni kwamba wakati anavaa jezi nambari 8 alikuwa ndo anakuwa kwenye maisha ya mpira wa kikapu, na wakati huo kama unatizama kwa pembeni unaweza kumuona Michael Jordan naye alikuwa.
kijana.
Sasa jezi nambari 24 alikuja kuivaa huku akiwa sasa senior tunasema, wakati anakaribia kustaafu.
Uzeeni sasa anataka anakwenda kumalizia mpira wake,
Kwa hiyo mimi binafsi jezi nambari 8 ndo alifanya kweli.
ndio naitaka afanye mambo makubwa.
Unaweza kuona hata namna anavyodunk, unaweza kuona ana fly tunasema ni anapaa.
Anafly kwa sababu alikuwa bado ni kijana na ni vitu vizuri sana kwa anafanya. Sasa nilikuwa najaribu kujiuliza nguvu za angalia miili yao. Alafu baadaye labda kama mtaweza tuangalie na miili ya wachezaji wote wa kikapu.
Unataka turejee na picha ile ya ligi ya taifa.
Ya Tanzania uangalie ile miili ya watu wa Marekani wachezaji wa kikapu na miili ya Watanzania ikoje.
Kwa hiyo nguvu nyingi, yani ana nguvu zile za kutosha kiasi kwamba anaweza akafanya vile aina ya uchezaji.
Hata style of play, hata aina ya uchezaji pia ni tofauti.
Kwa kweli ni unaangalia ni dunia mbili tofauti kabisa. Muangalie. Kumzuia ni kazi kubwa kweli kweli. Hii ya kwetu sasa angalia.
Sasa kwanza angalia hata movement tu za wachezaji wanavyosogea, unaweza kuona kuna vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo lakini
Tofauti kabisa. Pale mtu badala ya kufunga ameamua kutoa pasi, mtu kanyang'anya. Kwa hiyo nafikiri kuna mazoezi.
ni changamoto sasa. Kobe Bryant yeye ameshinda ubingwa wa NBA mara 5 akiwa na Lakers, yani mwaka 2000, 2001 na 2002 mara tatu mfululizo, lakini pia akaja akashinda mwaka 2009 na 2010, lakini pia akafanikiwa kuwa NBA Final MVP kwa maana ya mchezaji mwenye thamani kubwa katika michezo ya fainali ya NBA mara mbili mwaka 2009 na 2010, lakini pia akitoa tuzo ya mchezaji mwenye thamani zaidi kwenye ligi ya NBA mara moja mwaka 2008, lakini pia amecheza kwenye kikosi cha NBA All Star kwa maana ya nyota wale wa NBA mara 18 na NBA All Star Game amecheza mara 4 na kuibuka MVP, yani mchezaji mwenye thamani katika NBA All Star Game mwaka 2002, 2007, 2009 na 2011.
Yeah. Wataalamu wenyewe.
Kwa hiyo hizo tu ni baadhi ya rekodi ambazo ameziweka mkali huyu Kobe Bryant wakati anaichezea timu ya Los Angeles Lakers. Alistaafu mwaka jana 2016 mara baada ya miaka 20 ya kuitumikia Lakers. Na leo Lakers kwa heshima katika mchezo wao dhidi ya Golden State Warriors, matokeo mpaka mchezo na kwenda mapumziko ilikuwa ni 57-53, Warriors wakiongeza, lakini pia ndo amestaafisha jezi hizo rasmi kwa maana jezi nambari 8 na jezi nambari 24 kwenye timu ya Los Angeles Lakers hazitavaliwa na mtu yoyote, itabaki kuwa heshima ya Kobe Bryant. Hayo ndo mambo ya ligi ya mpira kikapu pale nchini Marekani.
Safi.
Na kwa haraka haraka kulikuwa na michezo alfajiri ya leo ambapo New York Knicks wakiwa ugenini kule Charlotte wamenyukwa na wenyeji Charlotte Hornets kwa alama 109-91. Boston Celtics wenyewe wakawanyuka Indiana Pacers 112-111, tofauti ya alama moja.
Celtics yao.
Miami Heat wakicheza dhidi ya Atlanta Hawks wameshinda 110 Atlanta dhidi ya Miami 104. Philadelphia 76ers wamefungwa na Chicago Bulls alama 117 kwa 115.
Timu yangu hiyo Chicago Bulls hiyo
Utah Jazz wakanyukwa na Houston Rockets 120-99 na Portland wenyewe wakanyukwa na Minnesota Timberwolves 108-107, tofauti ya alama moja. Lakini Los Angeles Clippers wakanyukwa na San Antonio Spurs 109-91. Matokeo kati ya Golden State Warriors dhidi ya Los Angeles Lakers, mchezo utakuwa unaelekea tamati tamati hivi sasa katika mchezo huo maalum kwa ajili ya kustaafisha zile jezi za Kobe Bryant.
za Kobe.
Tumalize hata vaa mtu mwingine ni jezi ya heshima.
Kwa hiyo hazitakiwi kuvaliwa na mtu yoyote.
Hata vilabu vya soka vina jezi za heshima ambazo hazivaliwi na watu.
Sijaona jezi ya Maradona istaafishe timu ya taifa ya Argentina au Pele.
Hivi Steven Gerrard ni nambari 8 pale Liverpool, kuna mtu anavaa hivi sasa?
Inabidi tufuatilie.
Sawa, tuhitimishe na pale England ambapo klabu ya Manchester City inasema inakaribia kumsainisha kandarasi mpya nyota wake Mbelgiji Kevin De Bruyne, mmoja ya wachezaji ambao wametokea kuwa tishio katika ligi ya kandanda ya England.
De Bruyne. Ya kwanza labda tulikuwa tunajaribu kuzungumza hapa sijui Barcelona na Real Madrid vipi mpaka wanamwachia kijana huyo, kwa kweli anaendelea labda kwenda kusaini kandarasi mpya, lakini hii ndio engine tuseme ya Manchester City.
Real Madrid.
Ni mtu ambaye kwa kweli amesaidia sana na kwa kiwango chake kimezidi kupanda.
Na ndio aibu ya Jose Mourinho.
Alikuwa Mourinho. Mourinho bwana, wachezaji wote ambao aliwakataa sasa hivi wanang'ara.
Mo Salah Mourinho alimkataa, Kevin De Bruyne Mourinho alimkataa.
Mo Salah alimkataa, De Bruyne alimkataa, lakini unaona kwa kweli wamefanya kitu kizuri sana.
Wa Chelsea Mourinho alimpeleka Wolfsburg pale Ujerumani mwaka 2015.
Yeah, kwa mkopo.
Manchester City wakavutiwa naye, wakamsaini kandarasi miaka 6 mwaka 2015. Hivi sasa ameona ubora alionao ni bora amfunge pingu kabisa. Ni wakati mwafaka kufanya hivyo kabla
Ni wakati mwafaka kabisa kwa sababu unaweza ukachelewa chelewa kuta mwana si wa kwako, na kwa kweli unampa mchezaji ile hamu kwa sababu umeshamuongezea fedha ya kutosha. Hana tena mawazo mengine ya pengine ya kwenda kucheza sehemu nyingine. Na kwa kweli kwa jinsi Manchester City wanavyocheza, nilikuwa najiuliza kama Silva ataumia, kama ataumia Kevin De Bruyne, akaumia na Sterling.
Fernandinho.
Wakiumia watu watatu kweli timu inaweza ikapotea. Kwa hiyo na wako on fire na kumuongezea huyu mkataba kwa kweli ni kitu kizuri sana.
Aha. Wako on fire. Naam, sawa sawa super coach. Kumbuka mtazamaji, wakati tunahitimisha, Kevin De Bruyne mpaka hivi sasa amesaidia Manchester City naongoza ligi ya kandanda ya England ikiwa na alama zake 51 na imeshinda michezo 16 mfululizo. Kumbuka wiki iliyopita alivunja rekodi ya Arsenal kushinda michezo 14. Hivi sasa ameweka rekodi mpya kushinda michezo 16 mfululizo, lakini pia wakiwa vinara wa ligi ya England na alama 51 kwenye michezo 18 walioshuka dimbani. Muda wetu umekimbia.
Hatuna la ziada kwenye kipindi cha meza ya michezo. Kwa niaba ya mchambuzi wangu hapa Super Coach Malio Cheto Ntedengwa, mtayarishaji alikuwa Evans Muhando, mimi ni Oscar Urasa the MVP. Hadi wakati mwingine, kwa sasa nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa TBC1 kwenye Ukweli na Uhakika.
Kwenda kule hatari bado kule.